Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sallallahu wasallam ala nabiyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Naam, ikiwa leo ni mwendelezo wa darsa ilmu ya fiqhi, tukiwa tumemalizana na masala ya alwudhu na masala ya tahara na alghusli. Leo moja kwa moja tunaingia katika mada mpya ambayo unwani ni an-najasatu. Tunazungumzia masala ya najasa. Musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi fi darain akatupa taarifu ya najasa, akatuambia najasatu lughatan, najasa inavyotambulika kilugha, almustakdharu, ni kitu kichafu sawa sawa, kiwe ni tahara ama ni najisi, maadamu ni kichafu kwa lugha hufasirika kwamba ni kitu najasa, bimaana lau ni mate yale ni makohozi mathalan ni tahara, lakini maadamu ni uchafu, si tunaita katika lugha ni najasa. Kwa hiyo ni almustakdharu, kitu kichafu. Lakini kishara anatuambia mustakdharun yamnau sihata salati haithu la murakhis, ni kitu ambacho kwamba ni kichafu. Kitu hichi kinasababisha kuswihi kwa swala kwa namna ambayo kwamba hakupatikana rukhsa. Bi maana ni kitu kichafu ambacho kwamba kinasababisha hata ile swala inakuwa inahesabika si yenye kuswihi, kwa sababu ima kwa kukosekana rukhsa, kwa sababu kuna masala mengine inakuwa kitu ni kichafu ama ni najisi, lakini kimepatikana rukhsa, yani kimeruhusiwa. Mfano mtu amekosa tahara mbili, bi maana amekosa maji, amekosa tayammum, basi yule mtu kwa kuchunga wakati anaruhusiwa kuswali vile vile kisha kwa ajili ya kuchunga wakati, lakini atakuja kuirudia ile swala. Kwa hiyo tunakwambia ile swala yake itakuwa imepita kwa ajili ya kuchunga wakati, lakini atairudia. Kwa hiyo ni kishara anatuambia mustakdharun yamna'u sihhata salati haithu la murakhis. Na najisi ziko za sampuli tatu, ndo anatuambia aqsamu najasatu, sampuli za najisi thalathatu aqsami, ni vigawanyo vitatu. Kwanza mughalladhun, kuna najisi mzito, lakini pia kuna mukhaffafatun, na kuna najisi nyepesi, wa mutawasitatun, na kisha kuna najisi ya kati na kati. Kuna najisi ni mzito, tutaelezea ni gani najisi mzito, lakini pia vile vile kuna najisi ambayo kwamba ni mukhaffafa, ni nyepesi, tutaelezea pia nyepesi ni gani, na kisha kuna mutawassita, na pia kuna najisi ambayo ni ya kati na kati. Falmughalladha, ile najisi ambayo kwamba tunaita ni mzito, natuambia najasatul kalbi wal khinzir, mbwa pamoja na nguruwe, hawa wanahesabika ni katika najisi mzito. Wama tawallada minhuma, ama kinachozalikana kutokamana na wanyama hawa wawili, bimaana mbwa na nguruwe wakazaa, basi pia kile kinachozalikana katika kutokamana na wao kinakuwa kimeingia katika hukumu hii ya najasa mzito. Au min ahadihima, au akazaa na mnyama mwingine mathalan, basi inakuwa yule mnyama pia anahesabika kuwa ni najisi mzito. Bimaana lau ikatokea mbwa ameingiliwa na mbuzi akazalikana kile kitoto, yule kitoto pia kitahesabika kuwa ni najasa ambayo kwamba ni mzito. Kwa hiyo najasa tumepata ambazo kwamba ni mzito ni najisi mbili, alkalbu kwanza ni mbwa, walkhinziru na pia vile vile nguruwe, na kinachozalikana kutokamana na wanyama hawa wawili. Kisha akatupeleka moja kwa moja wal mukhaffafa, lakini pia najisi nyepesi ni gani? Atuambia baulu sabiyi, ni mkojo wa mtoto mdogo, alladhi lam yat'am, ambaye hajaanza kula chochote litaadhi ghaira laban, hajaanza kupata chochote katika vyakula isipokuwa maziwa, sawa. Walam yablughi alhaulain, lakini pia vile vile hajafikisha miaka 2. Hii ndo najisi ambayo kwamba ni nyepesi, ni mkojo asabi. Asabi hapa ni je, ni mtoto wa kiume ama ni mtoto wa kike? Asabi hapa imekuja bi maana mtoto wa kiume, haingii mtoto wa kike, kwa Kwa sababu yule mtoto wa kike mkojo wake unaingia katika najasa ambayo kwamba ni mutawassita. Kisha kaidi nyingine ametuambia lazima, kwa hiyo cha kwanza mtoto lazima awe ni mdogo ama mtoto wa kiume, kisha hajaanza kula chakula chochote isipokuwa maziwa. Maziwa hapa hiyo sawasawa ni ya mama yake ama ni maziwa ya mnyama, lakini yasiyo ni maziwa ambayo kwamba yametoka kiwandani. Kwa hiyo bimaana akawa amepata maziwa ambayo kwamba si ya mama yake ama si ya mnyama, bimaana akapata maziwa ya kiwandani, basi mkojo wake utahesabika katika najisi ambayo kwamba ni mutawasita, najisi ya kati na kati. Lakini pia vile vile awe hajafikisha miaka 2, bimaana hajavuka miaka 2, na akishavuka hapo mkojo wake utahesabika pia vile vile ni katika najisi ambayo kwamba ni almutawassita. Hii ndio ilikuwa najisi ambayo kwamba ni mukhaffafa. Kisha akatuambia wal mutawassita, lakini pia kuna vile vile najisi ambayo kwamba ni ya kati na kati. Akatuambia baqi an-najasati, najisi zote sasa zilizobakia basi zinaingia katika kigawanyo kama hichi, kal khamri, kama vile pombe. Atakuja kututajia zote zile pombe, damu, neli, maiti, labda mnyama hajachinjwa, vyote vile ambavyo kwamba vilivyobakia basi vinaingia katika kigawanyo hichi cha mwisho. Sasa tumegawanya ama ametugawanyia vigawanyo hivi katika sampuli tatu, kwa sababu kila mojawapo ina namna ya kuisafisha ile najisi. Najisi mzito ina namna ya kusafishwa kwake, lakini pia vile vile najisi ya kati na kati ina namna ya kusafishwa kwake, lakini pia vile vile najisi ya mukhaffaf ina namna ya kusafishwa kwake. Ndio anatuambia izalatu najasa, namna ya kuondosha ile najisi. Anasema tazulu najasatu almughalladhatu bikhasli ma tanajasa biha sab'a khasalati, itaondoka ile najisi mzito, bimaana najisi ya mbwa na nguruwe, bikhasli ma tanajasa biha, kwa kuosha kile kilichopatwa na ile najisi, sab'a makhasalati, kwa kuosha mara saba. Tena ihdahunna biturabi, tena moja katika yale makosho masaba liwe ni katika limepita katika linaoshwa kwa mchanga, mujizu fi tayammum, tena ule mchanga ambao kwamba ni wenye kupita ama wenye kushurutishwa katika tayammum. Nini anakusudia maneno kama haya? Bimaana najisi ambayo kwamba imepatwa na imesababishwa na mbwa ama imesababishwa na nguruwe, namna ya kuisafisha ni kwa kuosha ile sehemu, bimaana lau kile chombo kimeoshwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chombo cha mtu kitakapokuwa kimelambwa na mbwa basi kitasafishwa mara saba, ihdahunna biturab tuhuru ina ahadikum idha walagha fihi kalbun sab'a marat, ihdahunna, mara nyingine ile kosho la mwisho utaweza ukajalia lile kosho la kwanza ndo la mchanga, ama ukalifanya pia vile vile la mwisho. Kwa hiyo lazima uoshe mara saba, kisha mojawapo liwe kwa umetumia udongo, na ule udongo huo lazima umepita katika sharti ama uwe umepita katika sifa udongo ambao kwamba unafaa kufanyia tayammum. Ndio akatwambia mujizi fi tayammum, ule udongo uwe na sifa ambao kwamba waweza pia kuutumia katika atayammum. Kisha musannif rahimahullahu taala akatuambia wal mukhaffafa, lakini ile najisi nyepesi namna ya kuisafisha kwake anatuambia birashi ma tanajasa biha bimain yaumuhu, tutaisafisha kwa kurashia maji. Tutaisafisha ile najisi kwa kurashia maji, bimaana kuna kunyunyiza na kurashia. Rashia bimaana kama kutupia maji hivi. Kwa hiyo ile najisi ya yule mtoto mdogo ambaye kwamba hajafikisha miaka 2, hajala chakula isipokuwa cha maziwa, basi najisi yake tunaisafisha kwa kumwagia ile sehemu ambayo kwamba imekojolewa, baada ya kuondosha zile sifa zake ambazo kwamba zenye kuonekana labda ni aini ama ni harufu. Kisha tunakuja katika najisi ya mwisho ambayo kwamba ni almutawassita, namna kuondosha kwake anasema alainiya. Hapa katika mutawassita kuna namna sampuli kama mbili. Kuna najisi ambayo kwamba ni alainiya, bimaana tunaweza kuidiriki, kuifahamu, kuiona. Wa hiya allati law laha launun au rihun au ta'mun, ni ile ambayo kwamba tunaweza kupata rangi mathalan damu, unaona rangi yake, au rihin, ama ukasikia harufu ama ta'mun, ama ukasikia ladha.
Atuambia biizalati launiha wa rihaha wa ta'miha. Sasa hii najisi ya mutawasita tutaiondosha vipi? Tutaondosha kwa kusafisha mpaka kiondoke zile sifa tatu, imeondoshe mpaka iondoke ile launi yake, rangi yake, bimaana kama ni damu utasafisha ile sehemu mpaka paondoke ile rangi yake, ama rihi yake, ama ile harufu yake uiondoshe mpaka iondoke, wa ta'miha, ama pia vile vile utaiosha mpaka ile ladha iondoke ya ile najisi. Lakini katika mutawasita hapa hapa kuna najisi ambayo kwamba inaitwa hukumia, ni najisi ambayo kwamba hatuidiriki kwa ladha wala kwa rangi wala kwa harufu. Ndio yeye anatuambia wahi allati la launa wala rihan wala ta'ma laha, hii ni ile ambayo kwamba haina rangi wala haina harufu wala haina ta'am, haina ladha. Anasema laha, atuambia hii tutaisafisha vipi? Bijari lmai ala ma tanajasa miha, hii tutapitisha tu maji juu yake, basi itakuwa imetosheleza najisi kama hii. Ndo anatuambia hapa walau maratan, hata kama itakuwa ni mara moja. Na ile najisi ya ainia katika hamisha hapa musannif rahimahullahu ta'ala anatuambia wala yadhuru baqa'u launin au rihin asra zawaluhu, na haitakuwa haitodhuru lau umeosha ile rangi ya kitu imebaki, ama ikawa imebaki harufu yake ambayo kwamba imekuwa ni mgumu kuondoka, basi tunakwambia itakuwa si yenye kudhuru. Sasa utajua vipi kwamba hii imekuwa ngumu kuondoka? Natuambia lau utakuwa umesugua zaidi ya mara tatu tena kwa nguvu, lakini bado vile vitu vimebaki, basi tunakwambia ile imeshakuwa ni udhuru, haiondoki. Kwa anatuambia wala yadhuru baqa'u launin au rihin asura zawaluhu, imekuwa ni vigumu ile rangi na harufu kuondoka, hivi viwili havitodhuru. Lakini bi an lam yazul ba'da al-ghusli thalatha marrat, lau akiwa ameshaosha mara tatu tena kwa nguvu, sasa hapo ndio itakuwa imekuwa udhuru kuondoka ile najisi. Ma'al hathi, tena kwa kusugua, wal qarasi, kwa kujipinda na kusugua, fi kullin, katika kila ile mara moja wapo katika zile tatu. Wa maanahu sabuni, ama ukatumia sabuni kisha tawaqafat alizalatu alayhi biqauli khabiri, kisha ukaona kwamba pamoja na kufanya yote yale imeshindikana, basi nakwambia hii itakuwa imeingia katika hukumu ya kuwa ni ngumu kuondoka. Kwa hiyo hapa musanifu rahimahullahu taala akatwambia vitu viwili ndio vitakuwa si vyenye kudhuru, ima ikabaki rangi na harufu. Lakini je, ikabaki rihi wal laun, vyote viwili kwa pamoja, wayadhuru baqa'u rihi wal laun, bimaana lau kibaki moja moja haitodhuru, ikabaki rangi tu haitakuwa yenye kudhuru baada ya kusugua mara tatu kwa nguvu na jitihada, ikawa imebaki ile unaiona ile rangi, basi nakwambia imesamehewa, ama harufu vile vile. Lakini itakapobaki pamoja vyote viwili, tunakwambia inadhuru, bimaana ikabaki rangi tunaiona na pale pale ikawa bado harufu yenye kupatikana, basi inakuwa ni yenye kudhuru. Au taam, ama ikabaki ile ladha yenyewe, bimaana ladha hata ikiwa yenyewe inakuwa tayari ni yenye kudhuru, bimaana umesugua mara tatu kwa jitihada na kwa kusugua, lakini ile ladha haijatoka ile najisi, basi tunakwambia haitosamehewa mpaka iondoke. Anasema fa in ta'adhara zawaluha, lau itakapokuwa imekuwa udhuru kuondoka ile, ufia anha ila alqudrati ala zawaliha, basi itasamehewa ile najisi mpaka itakapomkinika, itakapowezekana kuiondosha sasa tena ile najisi. Kwa hiyo mlango wa leo ulikuwa tunazungumzia masala ya najasa. Najasa tumeambiwa ni kitu ambacho kwamba ni kichafu chenye kuzuia kuswihi kwa swala ya mtu, yani ni kitu ambacho kwamba lau kikipata katika nguo, katika sehemu unayoswali, basi ni yenye kuzuia ile swala yako kuswihi. Na hii najasa tumeambiwa zimegawanyika sampuli tatu. Kuna najasa ambayo kwamba inaitwa mughalladha, nayo ni ya mbwa na nguruwe, ama kinachozalikana katika hawa wanyama wawili. Ama kuna najasa ambayo kwamba inaitwa mukhaffafa. Mukhaffafa ni najisi ambayo kwamba ni mkojo wa mtoto wa kiume mdogo ambaye kwamba hajafikisha miaka 2, lakini pia vile vile Hajaanza kula kitu chochote isipokuwa maziwa. Maziwa tumesema ima ni ya mama ama ni ya mnyama, mathalan ng'ombe au mbuzi, yasiwe tu ni maziwa ya dukani. Lau akawa amekunywa maziwa ya dukani ama ya kiwandani, basi anakuwa mkojo wake unaingia katika najisi ambayo kwamba ni mutawasita. Lakini pia vile vile najisi ambazo kwamba ya mwisho katika gani hichi ni najisi ambayo kwamba tunaita najasa tu almutawassita, na msanifu yeye hakututajia zote, amesema tu albaqi, zilizobaki zote ni najisi ambazo kwamba ni almutawassita. Mkojo, damu, maiti, zote zile ambazo kwamba tutakuja kutajiwa huko mbele. Kwa hiyo ndo zinaingia katika kismu ya anajasatu almutawassita, na tukaelezwa namna kuzisafisha kila najisi mojawapo katika hizi. Najisi almughalladha, ile mzito ambayo kwamba ni ya mbwa na nguruwe, ni lazima mtu aoshe kilicholambwa mathalan, ama kimekojolewa, chochote ambacho kwamba kimesababishwa na wanyama wawili, basi lazima aoshe mara saba. Tena moja katika kuosha kule atumie udongo. Lakini katika najasa ambayo kwamba ni mukhaffafa, yatosheleza tu kurashia maji katika ile nguo mathalan ama ile sehemu, itakuwa imeondoka najisi kama hii. Lakini najisi ambayo kwamba ni almutawassita, mfano ya pombe, pombe kupata katika nguo yako, basi ni lazima tuangalie, je, hii najisi ambayo kwamba ni mutawasita inaingia katika ainia ama hukumia? Ikiwa ni ainia, lazima uondoshe mpaka ziondoke zile sifa tatu, ima iondoke taamu, ladha, ama iondoke rihi, harufu, ama iondoke laun na ile rangi yake. Lakini ikiwa ni hukumia, basi yatosheleza tu kumwagia maji pale mpaka ipite katika dhanna yako kwamba kile kitu kimeondoka. Kwa darasa linalokuja inshallah tutaingia katika masala ya al-istinja, katika masala ya kujichamba na masala ya kule chooni. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie amali hizi ziwe katika mizani hasanati zetu, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.